Yes, it's another day. This is Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Labda nikukumbushe kitu kimoja tu kabla hatujaendelea na kitu chochote kile, kwamba wajanja wote na wakali wote ambao tunabeti siku zote chama letu ni moja tu ambalo ni MBet, kwa sababu MBet ni nyumba ya mabingwa. Lakini pia kwa wale ambao wanasafiri kuelekea kwenye nchi tofauti tofauti, wanaweza wakabook tiketi zao kwa haraka kabisa, lakini pia na kwa bei nafuu, kwa bei che kupitia Aviasales. Unaweza kuwatembelea kwenye mtandao wao wa Instagram @aviasales.co.tz. Bana, kama kawaida yangu, kazi yangu ni kukuletea zile story ambazo zime trend lakini pia zime make headlines kwenye mitandao ya kijamii. Na labda turudi nyuma kidogo, tuzungumzie watu hawa wawili, Moze Iyobo pamoja na AUNTY Ezekiel. Nafikiri wengi ambao mlikuwa mkiwafuatilia mnajua nini ambacho kilitokea kati yao. Moze pamoja na AUNTY Ezekiel, kuna kipindi walikuwa kama wametengana hivi kwa sababu ya matatizo tofauti tofauti, na nafikiri pia walifanya interviews kwenye vituo tofauti tofauti vya radio pamoja na TV, wakaelezea sababu za kuachana. Lakini pia hata Wasafi pia tulifanya nao interviews, wakaelezea sababu za kuachana na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi Moze Iyobo na AUNTY Ezekiel bwana wako vizuri, mambo yamerudi, mambo yako poa, mambo yametaradadi, mambo yako bulbul, au sio bwana? Makopakopa mujarabu na vitu vingine kama hivyo. Sasa kupitia page ya AUNTY Ezekiel ametoa tamko zito. Tamko zito kabisa. Tamko lenyewe linasomeka kama hivi: tamko, tamko. Na hayo ndiyo yalikuwa maisha yangu mimi na mume au bwana au mzazi mwenzangu. Hakuna kilichokuwa kinatu stress. Hata tukikosa tuko happy, tukipata ndio usiseme. Alafu akaweka emoji ya mikono miwili kama kushukuru hivi, alafu akaandika neno God. Baada ya muda, sisi ni binadamu. Waswahili wanakuambia vinagongana vikombe kabatini sembuse sisi. Yakatokea kama vile ambavyo mliyaona. Jamani, tusirudie sana. Yeye alipita alikopita na mimi nilipita nilikopita. Sio kama tulikuwa tunapenda wale tuliokuwa nao, hapana. La hasha. Ila tu tulikuwa kwenye harakati za kuumizana tu, huku kila mmoja wetu akijua wazi mwenzie alipo anaumia kiasi gani. Kwani ilifika time mimi nilidiriki kufanya hadharani nikihisi itamuumiza zaidi mwenzangu. Pia na yeye huku chini alijitahidi kwa kadri awezavyo kuwa na watu ambao akifanya jambo litaniumiza. So yeye pia alitumia nguvu nyingi sana kufanya hivyo bila kuposti kwenye mitandao ya kijamii, akiamini hakuwa amepata mtu sahihi, licha ya hao aliowatumia kutumia nguvu nyingi sana wajulikane kuwa wapo na Moze. Wengine walidiriki hata kuposti wenyewe bila makubaliano na bwana. Pointi ni hii niliyotaka kushare na nyinyi ndugu zetu ambao tumekuwa bega kwa bega. Nyinyi wengine mlitamani tuwe wote, wengine mlitamani tuachane, ila yote hayo mimi nao nachukulia kama changamoto katika maisha ya kuishi pamoja ndani ya miaka 6 kwenda miaka 7. Matatizo, purukushani kama hizo ni vitu vya kawaida sana sana, maana ukisikia wazee wetu unaweza hisi wewe katika mahusiano yako bado hujapitia lililo gumu kuwazidi. Hivyo basi mimi niseme tu asante kwa wale wote mlioshiriki katika mchezo huu wa kuumizana kwangu mimi na Bwana Iyobo, na Mungu awabariki. Si yule uliyetumika Instagram wala wewe ambaye ulitumika chini chini kama kipozeo na kiumizio. Tunasema asante, kwani mmetusaidia sana sana. Familia hii kwa pamoja tunasema asante. Mimi na familia yangu we are happy now, tunawapenda sana na tuna enjoy. Tamko ni hilo, alafu akaweka tena hashtag usipaniki kwa kutumika, ni maisha tu. Lakini pia tena akaweka hashtag ya tatu, hata sisi hatukutaka iwe hivyo, ila ilibidi tuwatumie viumizio wetu. Poleni jamani. Hadi next time, my name is AUNTY Ezekiel. Love you Moze Iyobo. Ushauri wa dada na wakaka, kuweni makini, mnatumika. Alafu sisi akamtagi pale Zamaradi Mtetema na vimoji vya kucheka cheka. Bwana, sasa hilo ndio tamko ambalo AUNTY Ezekiel ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwataka wale waliotumika kama viumizio kuwa wapole, au sio bwana? Kwa sababu sasa hivi mambo yameshakuwa poa, kila kitu kiko fresh, mambo bulbul, mapenzi yanaendelea kama kawaida. Labda nikukumbushe kitu kimoja tu kabla hatujaendelea na kitu chochote kile, kwamba wajanja wote na wakali wote ambao tunabeti siku zote chama letu ni moja tu ambalo ni MBet, kwa sababu MBet ni nyumba ya mabingwa. Lakini pia kwa wale ambao wanasafiri kuelekea kwenye nchi tofauti tofauti, wanaweza wakabook tiketi zao kwa haraka kabisa, lakini pia na kwa bei nafuu, kwa bei che kupitia Aviasales. Unaweza kuwatembelea kwenye mtandao wao wa Instagram @aviasales.co.tz. Mimi naitwa Mchaga OG, nitaendelea kukuinform na kupa taarifa zile ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG, lakini pia unaweza kumfollow editor wangu @bobsitz, lakini pia unaweza kumfollow mtu mbadi Nasi Scoba_beat. This is Mchaga OG. Usisahau kumtakia heri umpendaye makopa kopa mujarabu.